Yanga yapokea shutuma nzito kwa namna ambavyo imeliendesha sakata la mchezaji Fei Toto. Lawama nyingi zimetupwa kwa klabu ya Yanga, lakini pia shutuma nzito zimeelekezwa TFF. Si mwingine anajiita Voice of Voiceless ni Jemedari Saidi ambaye ni mchambuzi wa muda mrefu sana. Ameanza kwa kusema, kwa nini Yanga wanakwepa kudai fidia kwa mchezaji ambaye ameonyesha nia na amevunja mkataba? Kisha akaweka pause kidogo. Anasema mchezaji ambaye ameandika barua kwa klabu, ameandika barua kwa TFF kuomba kuvunja mkataba, hakuna kipengele cha fidia kwenye mkataba wake? Jibu, kipengele kipo ambacho ni namba 17(4). Mchezaji hataki klabu na klabu inamng'ang'ania. Unajiuliza kwa nini kama Yanga wangeamua kuvunja mkataba kumwambia mchezaji hatukutaki, kama Fei aliwaambia Yanga, wao Yanga wasingemlipa fidia kutoka kwenye mkataba baina yao? Anauliza hivyo Jemedari Saidi, lakini hajaishia hapo, anaendelea kwa kusema kamati mara tatu inasikiliza shauri hili na kusema Feisal amekosea. Okay, baada ya kukosea adhabu gani anapewa mkosefu huyu? Au hiyo kurudishwa Yanga ndiyo adhabu yake? Kwa nini kamati inakwepa kumwadhibu Feisal kwa makosa yake na badala yake inamlazimisha kurudi mahala alikosema hataki na akaamua kuvunja mkataba nao? Kwani wachezaji wamekuwa watumwa sasa wa kulazimishwa kukaa mahali wasipopataka? Anauliza hivyo Jemedari Saidi. Akiendelea anasema kuna sehemu kuna shida, lazima hizi kamati za sheria zinafaa kuundwa na wanasheria tena wasiokuwa na maslahi na vilabu. Panapotokea mgongano wa maslahi waeleze wazi na wajitenge na hilo shauri, sio kama ilivyo sasa. Rais wa TFF ambaye huteua wajumbe wa hizi kamati anapaswa kuliona hili na kulifanyia kazi. Kamati hii ya sheria na hadhi ina wajumbe saba, ndani yao wanasheria ni wawili tu, Alexi Mgogolwa makamu mwenyekiti na Hussein Kita. Wajumbe wengine watano sio wanasheria, akiwemo mwenyekiti Mzee Saidi Sudi. Ingawa kanuni inaruhusu hili kutokea, lakini busara na maarifa kwa mamlaka ya uteuzi inafaa kutumika. Huyo ni Jemedari Saidi. Mwisho anamaliza kwa kusema shauri hili liko wazi kabisa, kuna shida za kimgongano wa maslahi na siasa za mpira ndiyo zinakwamisha Feisal kupewa haki yake hata ya kutozwa faini au kulipa fidia, kwa kuwa wanajua hiyo maana yake ni nini. Kisha kamaliza kwa kusema Bini Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Amemaliza kwa kuandika hivyo. Tuhuma nyingi na shutuma amezielekeza kwa Young Africans, lakini pia amezielekeza kwa TFF. Watu wamemjia juu kwelikweli Bini Kazumari, ambapo huyu anajiita Maytech anasema nyie watu mna matatizo ya uelewa. Mkristo hawawezi kuzini kwa makusudi na kisha kuitoroka ndoa bila kufuata taratibu, ili baadaye useme Bible si imesema talaka hutolewa isipokuwa kwa kosa la uasherati. Sasa kwa nini usitoe talaka? Kanuni ya 18 kifungu cha 3 ya FIFA kuhusu hadhi na kuhamisha wachezaji inasema a club intending to conclude a contract with a professional must inform the player's current club in writing before entering negotiation with him. Mtu mwenye akili timamu anatakiwa kuhoji ikiwa hicho kifungu kimefuata na sio kuhoji eti kwa nini TFF inakwepa kutoa adhabu. Huyo ametoa maelezo yake. Lakini pia huyo anajiita Jose Keita anasema sasa kwa nini usimshauri Feisal kwenda kasi ambako unahisi atapata haki yake? Unakuja kuandika na huku unajua TFF kuna siasa za mpira na mgongano wa kimaslahi. Huyu anajiita Mahili Sports anasema hapo ili kuwanyoosha Yanga aende kasi, ndiyo Yanga na TFF watasalimu amri. Dogo aende kasi ili kukomesha madudu yote haya. Kwanza mimi nashangaa sijui kwa nini Anachelewa kwenda CAS badala ya mbinu ya kutoroka kambini ili aadhibiwe kugoma. Dogo aende CAS akahoji kwa nini hapewi adhabu. Na huyu mwingine anajiita Brighton Manoti anasema mbona hujiulizi why Feisal anakwepa kukaa chini na Yanga ili kuvunja mkataba huo? Huyu mwingine anajiita Eliki Tobi anasema hatutaki fidia, kwani lazima? Mambo ni mazito kwelikweli. Bin Kazumari amevamiwa na comment zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Simeoni Mwansaso anasema kwa nini Feisal anazunguka sana badala ya kwenda Yanga straight ili wavunje mkataba wao mambo yamalizike. David anasema kwenye ishu za sheria wewe ni midioka na kushauri kwa mtu kama wewe jemedali, kabla hujaposti haya mambo fanya consultation za kisheria, ingekuwa ni rahisi hiyo basi leo pale Simba ungemwona Baleke, Manula, Inonga na wengine wana attempt kufanya huu uzwazwa. Kijana mnamshauri vibaya, kuthibitisha hili advice him kwenda kasi. Chilo Magere anasema mwanasheria msomi na mbobevu wa sheria Jemedari Saidi Kazumari, the voice of voiceless, akianza kwa kuichambua sheria halafu wanasheria wa TFF aliowaona wako sawa baada ya shauri la Morrison vs Yanga, akamalizia adhabu anayotakiwa kupewa mchezaji ili awe huru apige mpunga. Nchi nyepesi, kila mtu mwanasheria na anajua kila kitu. Muftah Abduli anasema umetoka kwenye Feisal kuwa sahihi, nao umehamia Feisal ana makosa. Kwa nini Yanga hawampigi faini? Sasa hapo unadhani unajenga nini kwa wachezaji wengine na kwa afya ya mpira? Sijui sana sheria, but sio kila kosa lazima upigwe faini. Kuna makosa unatakiwa kupewa yote mawili, faini na jela. Kwenye hili ukiangalia vizuri, hata TFF waliona kabisa uhuni wa Feisal na klabu iliyomrubuni, na hata wewe unalijua hilo. Mambo ni mazito kwelikweli. Bin Kazumari amevamiwa kwa komenti nyingi za wafuasi wa kabumbu, lakini amekuwa hajibu. Huyu anajiita Simba Tanzania anasema dogo asubiri mkataba uishe, asepe utopolo, wanamkomoa tu. Lakini Levoke anasema swala la Feisal limejaa ujanja ujanja mwingi. Yanga wakifuatwa hivi wanaluka kama sungura mjanja. Yanga wanachotaka ni Feisal aende wakae mezani badala kwenye kiti ili wavunje mkataba. Feisal akienda wao wanasema timu inayomtaka ije tuonane nayo. Timu ikienda wao wanasema hauzwi mchezaji yoyote. Feisal aende mezani mara ngapi? Alishaandika hadi barua ya kuomba kuvunja mkataba, ila Yanga walishakataa na badala yake wanasema timu inayomtaka ndio iende mezani. Mtu anataka kuvunja mkataba, wao wanataka timu inayomtaka ndio iende mezani. Tusingefika huku kama wanasheria wa Yanga wangekuwa na uweredi toka mwanzo. Alex Mgongorwa, wakili maarufu nchini na mwanachama kindakindaki wa Young, eti ndiye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF iliyojadili suala la Fei Toto, lakini pia bwana Mgongorwa ni mwanasheria wa GSM. Sasa mnadhani Yanga itashindwa hapo? Mnaokaa kudhani kuwa Fei Toto atashinda kesi hii mnapoteza muda wenu bure. Labda serikali kupitia BMT iingilie kati. Fei Toto akishinda hii kesi kupitia kamati hii ntahama nchi, maana kamati imejaa ubabaishaji. Kama unavyofahamu, jambo lolote lile linakuwa na maoni mengi, na hayo ndiyo maoni kwa kile ambacho Bin Kazumari Voice of Voiceless amezungumza.